Ni katika mahakama ya Kabarnet ambapo jibaba Julius Chebii Kipyegon linadaiwa kumtendea uhaini na kumbaka banati wa miaka 14 mwenye akili punguani mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2013 katika kitongoji cha Ossene eneo la Kabartonjo. Chebii amefungwa miaka 25 huku akifanya kazi za sulubu.
Ezekiel Kiplimo Kiplagat.
Uchu ulipomzidi kijizee Ezekiel Kiplimo aliamua kumfanyia uhayawani mbuzi na kujikuta kizimbani akijibu mashtaka ya ubakaji. Kiplimo anadaiwa kuwa jirani mwema na kuamua kuvunja ukapera kwa kumtendea madhila mbuzi wa jirani yake. Babu huyo amefungwa mwongo mmoja huku akifanya kazi ngumu. Akitoa uamuzi wake, kaimu hakimu mkazi wa Baringo Everston Bett ametaja ongezeko la visa vya ubakaji katika kaunti ya Baringo na kuwataka viongozi wa kidini kuwafunza watu maadili mema.
I wish to observe that cases of sexual offenses are on the increase within the county. It is up to the church and the community within the county to take up a more pragmatic role in dealing with the vice.
Nicky Gitonga, Citizen Nipashe.